Ambayo nilielekezwa. Halo, nasema na wamama, nasema na wamama, hapa ndipo mahali ninapotamani usiku wa leo tusimame, tumwambie Baba, tunaichukua damu yako ya thamani, tunakwenda kufuta yale makubaliano. Wale tu walio tayari. Mama askofu alisema inawezekana umekuja kumuona Juliana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema hayuko aliyekuja kuniona. Haiwezekani usilale saizi eti uje kuniona mimi. Najua lipo lilokusudia, lipo nalotaka kukutana na Mungu usiku wa leo, na hakuna lingine. Roho Mtakatifu alichosema, nenda sema na wanangu wafute makubaliano, na mimi nitaingilia kati. Haleluya! Usiku wa leo tutakwenda kuitia damu ya Yesu ifute makubaliano. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 8:36 inasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli. Lakini ngoja niwaambie, tayari tulikwisha kuwekwa huru. Amen. Mungu wetu kwa upendo wake kwetu alishamaliza kazi ya kutukomboa na kufuta makubaliano yote kwa damu ya Yesu pale msalabani. Pale msalabani. Fungua kitabu kile cha Wakolosai 2. Tasoma haraka kidogo, 2:14 mpaka 15 inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kati yetu, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Bwana asifiwe. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangiliza katika msalaba huo. Wamama tupo. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki, hati ya makubaliano, Yesu alishaifuta pale msalabani. Yesu alishaifuta pale msalabani. Yesu alishaifuta pale msalabani. Kwa hiyo Yesu Kristo alipoangikwa msalabani, moja ya kazi yake ilikuwa ni kuvunja mikataba na makubaliano yote ya shetani. Damu ya Yesu ilifuta kabisa makubaliano yote na kila mauti na kutangua kila laana pale msalabani. Pale juu ya ule msalaba yote yalimalizika. Tulipata msamaha, tulipata ondoleo la dhambi, kufutiwa mashtaka. Akanyang'anya mamlaka, akauondoa uadui uliokuwepo kati yetu na Mungu, aliondoa hofu yetu, tukapewa uzima pale msalabani. Amen. Lakini ukisoma tena kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza 13-14 inasema, naye alituokoa katika giza, katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituokoa. Bwana asifiwe. Kuokoka ni kutoka mahali hatarishi na kuingia mahali salama. Unaondolewa mahali ambapo pana hatari, unapelekwa mahali penye usalama. Yesu alishafanya, akatuondoa mahali penye hatari, akatuleta mahali penye usalama, halafu akafanya kazi nyingine ya kutuhamisha, kwamba mnaweza mkabaki hapo, mtakamatwa tena. Leo ninawahamisha. Alipotuhamisha hakutuacha pale pale, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Sasa wapi tulipokosea? Tazame mwenzako, mwambie wapi tulipokosea. Nenda kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Weka kando kila mzigo mzito. Ni mzigo gani umekuelemea? Halafu tena mstari unaofuata na upenda unasema, na dhambi ile ituzingayo Kwenye makubaliano. Dhambi inayotuzinga kwa wepesi ndiyo inayoturudisha wapi, watu wa Mungu? Kwenye makubaliano. Yesu alishamaliza hiyo kazi, alishafuta dhambi, alishatuhamisha kutoka kwenye giza. Nini kinaturudisha kwenye giza? Dhambi ile inayotuzonga kwa wepesi. Tazame mwenzako, muulize ni dhambi gani inakusengenyo, mwambie acha. Kama ni ulevi, mwambie acha. Ile inayokuzonga kwa wepesi. Nasema mwenyewe amina. Nasema kukamata dhambi inayokuzinga kwa wepesi. Na kina mama, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jamani, kwenye masengenyo unaweza ukaidharau hiyo dhambi, unaweza usiihesabie kabisa hiyo dhambi. Na watu tunamtazama aliyezini. Ikitokea hapa mmesikia Mama Massawe kakamatwa huko kazini, utakuwa ni wimbo wa taifa la Dodoma, kila mahali utasema. Lakini ukisikia anasengenya, wala hatuoni kama ni issue, ni kitu cha kawaida kabisa. Tunasengenyana mno wa mama. Dhambi inayotuzonga kwa wepesi ndio inayoturudisha kwenye makubaliano. Tafuta ni dhambi gani inakuzonga kwa wepesi. Haleluya, watu wa Mungu. Wanawake tamaa, wanawake uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tupo na mimi ni mwanamke bwana. Amen. Mama mchungaji alisema najivunia kuwa mwanamke, na mimi najivunia kuwa mwanamke. Haleluya, watu wa Mungu. Dhambi inayokuzonga kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahili msalaba na aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu, anasubiri watoto wake. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Katika maisha yangu sikutarajia hata siku moja nitasimama mbele yenu. Nilikuwa ni mama ambaye siwezi kusimama mbele za watu nikazungumza hivi. Lakini nilipoitwa na mimi nilibisha. Nikasema hapana, nikapata adhabu. Ile adhabu nikaikabili, nikasema kama ni kutokula niko tayari. Lakini ilifika mahali nikashindwa, nikakubali. Nilipokubali na nikaanza kutembea, niliambiwa tazama machozi ya wanawake. Wanawake tunalia. Wanawake inawezekana mbingu tusiione kwa sababu ya dhambi inayotuzonga kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Dhambi inayotuzonga kwa wepesi, shughulika nayo. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Mwambie mwenzio tunaelekea kwenye maombi. Mwambie tena kwamba tunaelekea kwenye maombi. Mkristo, unaweza ukatembea na mambo mengi sana kwenye maisha yako, lakini usijue kwa nini. Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Si ndivyo watu wa Mungu? Kwa kupigwa kwake Yesu sisi, lakini mbona tunaumwa? Mbona mambo yetu hayaendi? Ni kwa sababu tumejichanganya, wana wa Mungu. Tumejichanganya. Bwana asifiwe. Mkristo, unaweza ukajiuliza, sawa, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona, mimi ni mshindi, alinishindia kwenye lile kaburi alipotoka, na mimi nilitoka na uhai mpya, lakini mbona bado matatizo tunayo, hasa kwa mwanamke? Haleluya. Wanawake, tunaambiwa wanawake ndio viongozi, wanapaswa kuongoza familia. Mwanamke ndiye msaidizi, mwanamke ndiye mpiganaji wa vita, mwanamke ndiye mwalimu, mwanamke, yani kila jukumu zito amepewa mwanamke. Lakini mtazame huyo mama ninayezungumza leo naye, tupo wa mama. Tazama tulivyoshikiliwa. Kuna mahali tumekaa hatuchomoki, hatutoki. Mwambie mwenzio dhambi inayokuzonga kwa wepesi.
Mwambie acha. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi natamani jambo moja tu leo, hayo makubaliano ambayo adui amekuwa akiturudisha kila wakati, natamani usiku wa leo tuyachome na kuyateketeza kwa moto ulao. Jamani, kwa namna hiyo mbona naogopa? Tuyachome na kuyateketeza kwa moto ulao. Maana yake nini? Tunakwenda kushughulika na dhambi inayotuzonga kwa wepesi, inayoturudisha kwenye makubaliano. Yesu alishafuta hati ya mashtaka, alishafuta hayo makubaliano. Kwa nini tuko pale pale? Unaweza ukaomba kweli leo, kama uzinzi ndiyo dhambi inayokuzonga kwa wepesi, ukienda kuzini tu unarudishwa tena. Utatembea kwa watumishi wengi, utawaona kwamba hawafanyi kazi ya Mungu sawa sawa, lakini kumbe wanafanya. Tatizo dhambi inayokuzonga kwa wepesi. Unatengeneza leo, unamaliza, kesho unarudi pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuona wamama wanaosema sasa mimi ni mwanamke jeshi kubwa, nitakaa kwenye nafasi yangu, nitashikilia kile Mungu amenipa. Mwanamke umepewa kupigania uzao, badala ya kuupigania uzao umepigwa wewe. Na huyo mama aliyepigwa umkute sasa hachomoki mahali, hatoki mahali, kwa sababu anarudia jambo lile lile. Kwa hiyo mimi natamani usiku wa leo tukaombe, tukauwashe moto. Haleluya. Tukatangue kila ishara, kila mambo yaliyosimama kwenye maisha yetu, kila jambo. Mimi sijui kwa upande wako ni mahali gani ambapo kila wakati unashindwa kuchomoka, unajaribu kutaka kutoka lakini hutoki. Biblia inasema rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, kitabu kile cha Yeremia 3:14-15. Maana mimi ni mume wenu, nami nitatoa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Inawezekana unatembea na wachungaji wabaya kule mitaani, si ndio? Wanaotusikizisha hao ni wachungaji wabaya, wanakuchunga na kukuelekeza kwenda pabaya. Lakini Biblia inaposema rudini enyi watoto wenye kuasi, halafu anasema atakupa mchungaji anayeupendeza moyo wa Mungu. Utakaa nyumbani mwa Bwana, utasikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Utapata maarifa. Lakini pia kabla ya kuanza maombi yote, tunatakiwa kusamehe watu wa Mungu, ili umuone Mungu. Hata kama tutaomba kwa dakika chache, achilia. Amen. Achilia. Sasa maombi tutakayokwenda kutembea nayo ni kuomba kuondoa upofu na umauti uliozivamia ndoa za Wakristo, ombi la kwanza. Biashara na kazi za Wakristo, ombi la pili. Elimu na afya za watu ama za Wakristo, hilo ni ombi lingine. Tutakuwa na maombi hayo tu. Iwe tunataka kumwambia Baba, shuka kwa moto. Na mimi natamani tukasome hilo neno. Mordekai, nikumbushe liko kwenye nini? Liko kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, naomba unisomee. Ambalo mimi natamani tusimame nalo hapo. Amen. Tunaambiwa kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamtoa yule ng'ombe vipande, akamkata yule ng'ombe vipande.
Vipande akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa manne maji mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Lakini ukienda mstari wa 36 tunaambiwa ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Anasema, unisikie e Bwana, unisikie ili watu hao wajue ya kuwa wewe ni Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Haleluya. Tupo kina mama, tunaingia kuomba. Mwambie mwenzio tunaingia kuomba. Mwambie tunaingia kuomba. Ni saa ambayo natamani kila mama uombe. Hakuna mahali utasema mimi niko 100% mambo yangu ni mazuri. Kama hujakamatwa mahali kwenye kazi, basi kwenye biashara, basi nyumbani, basi kwa watoto, basi kwenye ndoa, basi hata kwenye kanisa. Bwana asifiwe. Nataka tukaushushe moto mahali hapa ambao utakwenda kuramba kila makubaliano. Ijulikane leo yule Mungu wa adui aliyesimamishwa kukutesa kwenye maisha yako na Mungu aliye hai, tunaenda kumwambia cha kwanza, ramba ile dhambi inayonizonga kwa wepesi. Haleluya. Ushuke moto katikati yetu. Tuko pamoja kina mama.